Kituo cha Mloganzila kama mnavyokisikia, saa ingine tunaita Kisoka, ni kituo ambacho kilianza kupokea wagonjwa mwezi wa tatu mwishoni. Ni kituo cha serikali ambacho kilijengwa kwa ajili ya hasa hasa ya hii dharura ya ugonjwa wa Corona. Kwa hiyo kilipokuwa kimefunguliwa hii kituo, kwanza kinapatikana kama mtu anatoka kwa mfano kama mjini, akifika njia panda Mloganzila anaenda Mloganzila hospitali, akitoka Mloganzila hospitali anaenda mbele, anafuata barabara ya vumbi, kwa mbele kidogo tu anakutana na kituo chetu kama mlivyofika nyinyi. Kwa hiyo ni kituo ambacho kina capacity ya kupokea wagonjwa 30. ICU tuna vitanda 4 na vitanda vya kawaida 26. Kwa kama nilivyoeleza kuanzia mwanzo tulivyoanza kupokea wagonjwa hiyo mwishoni mwezi wa tatu, tumekuwa tukipokea wagonjwa mpaka sasa hivi. Na tuna watu wa namna nyingi hapa, mchanganyiko wa watu wa aina nyingi. Tuna madaktari hapa, tuna wauguzi, tuna watu wa usafi, tuna wafamasia, kuna watu wa ustawi wa jamii. Wote tupo katika lengo la kuunganisha nguvu kuwasaidia hawa ndugu zetu ambao wanapata hii changamoto. Na kwa mara ya kwanza tulianza kwanza kupokea wagonjwa wachache wachache sana, lakini ikafika kipindi tukawa tunapokea wagonjwa wengi kidogo. Tulifika wakati mpaka tukawa tumeshajaza wagonjwa, yani kwa capacity ya kwetu wagonjwa 30. Lakini toka hapa tuna kama mwezi hivi mambo kidogo yakawa yamebadilika, hasa mwezi wa tano huu. Mwezi wa nne kidogo tulikuwa tuko busy sana. Lakini toka umeingia mwezi wa tano, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho mwezi wa nne unaweza kukuta labda wagonjwa wanaotumia oxygen wako 6 mpaka 7 mpaka 10. Lakini toka mwezi wa tano ulivyoingia kidogo mambo yameanza kuwa mazuri. Wagonjwa wamepungua kwanza wote ambao wanaokuja hapa moja kwa moja kama kwa ujumla tu. Lakini hata wale wagonjwa ambao wanakuwa serious pia wamepungua. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaendelea vizuri na tuna mgonjwa mmoja ambaye anaendelea na tiba. Tunategemea kwamba ataruhusiwa muda wowote. Anaendelea vizuri. Na toka wiki zima sasa hivi tuna mgonjwa mmoja. Karibia leo siku ya 8 ya 7 tuna mgonjwa mmoja. Na hatujawahi kupata simu kwamba kuna mgonjwa wa kumchukua sehemu yoyote, wala hatujawahi kukataa kupokea mgonjwa. Kama angetokea hata sasa hivi tunaweza tukampokea, lakini hajatokea mgonjwa, kwa hatuna mgonjwa wa kumpokea. Toka tumeanza kambi imekuwa ni moja kwa moja serikali inaihudumia, ni kwa kila kitu. Wagonjwa wetu wote wanakuwa wanapata chakula kutoka serikalini kwa gharama ya serikali, lakini hata watumishi wanakuwa wanapata milo yote mitatu kwa chakula cha serikali. Lakini kumekuwa na gari ya serikali ambayo ni basi la serikali ambalo linachukua watumishi huko wanakokuwa wanakaa majumbani kwao na kuleta kituoni na jioni pia kuwarudisha. Lakini pia tuna gari la kawaida ambalo lidogo kwa ajili ya logistics ndogo ndogo kama kuna kitu cha kufuata. Lakini tuna ambulance ambayo iko hapa pia kwa logistics, kama in case kama mgonjwa kuna mgonjwa kumfuata au kuna mgonjwa anahitaji labda kupelekwa kwenye kipimo au vitu vingine au kuna chochote kile ambacho kitahitaji ambulance. Kwa hiyo tumekuwa tunapata support ya serikali moja kwa moja hapa. Pia kama nilivyowaambia kuna wafamasia ambao dawa zimekuwa zinatolewa na serikali zilizo nyingi karibia zote, na wamekuwa na sisi kutupa ushirikiano mkubwa sana. Sasa wagonjwa wetu kama unavyojua wanatumia oxygen walio wengi kwa muda mwingi, na unaweza kukuta mgonjwa mmoja akatumia oxygen hata siku 10, 10 na ngapi anatumia oxygen. Lakini toka tuanze hatujawahi kupata changamoto ya oxygen. Kwa hiyo wizara na mkoa wamekuwa ni watu ambao ni wepesi sana kutusikiliza na kutupa ushirikiano mkubwa. Mpaka sasa hivi hatujawahi kukutana siku moja tukawa na mgonjwa anahitaji oxygen afu tumekosa oxygen. Hapa tunaita Mloganzila High Infectious Disease Treatment Unit. Hapa ndo panaitwa HIDTU. Ndo panavyoitwa hivyo. Pale ni Mloganzila Muhimbili. Kwa kama nilivyoeleza, Mloganzila hospitali na Mloganzila HIDTU ni vitu viwili tofauti. Wagonjwa wetu wanapotoka mjini, labda wamepewa rufaa tunamleta hapa. Pale Mloganzila hata wasimame, wenyewe wananyosha moja kwa moja. Kwa Mloganzila hospitali na Mloganzila huko ambako tunahudumia wagonjwa wa matatizo ya Corona ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Kwa wananchi tunawatoa hofu, lakini ingawa mgonjwa anaweza kupatikana sehemu yoyote, ila wale ambao wapo confirmed kwamba huyu ana shida hiyo huwaga hawapelekwi Muhimbili nani Mloganzila hospitali, wanaletwa kwetu. Lakini tu tahadhari kwamba mgonjwa anaweza kupatikana sehemu yoyote. Kwa hiyo sio kwa sababu tumesema Mloganzila MNH hawapelekwi wagonjwa basi akaona kwamba ile ni free zone. No, it's not a free zone pa ho, lakini hakuna mgonjwa ambaye confirmed anapelekwa pale.